Wala tusitumie muda mwingi sana kunyosheana vidole. Sisi wote tunajenga nyumba moja. Sisi wote wa Tanzania tunajenga nyumba moja, hivyo kamwe tusigombee fito. Tanzania ni yetu sote, tunapaswa kuijenga kwa pamoja. Tabia inayozuka sasa ya kwamba kila mmoja anajiona kwa upande wake yeye ndiyo safi, upande wa mwenzake ndio tatizo, inaondoa umoja wetu. Turudishe umoja wetu, tuzungumze kidugu, tukosoane kidugu, ili tuelekee kwenye njia ya salama kwa pamoja. Ndugu zangu wanahabari, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya kukamilika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa mwaka huu kwa salama na amani na ubora zaidi kuliko uliopita, ni vyema nichukue fursa hii kuzitaja baadhi ya changamoto chache ambazo zilikuwa ni hatarishi kwa uchaguzi huu uliomalizika. Na changamoto chache, lakini zilikuwa ni changamoto hatarishi, kwa zilihitaji busara iliyopitiliza ili kupata uchaguzi mzuri. Changamoto hizi kama hatukupeana nasaha, tukazirekebisha, tukaziacha ziendelee hivyo zilivyo katika uchaguzi mkuu ujao, zinaweza kuutia doa uchaguzi mkuu ujao wa rais, wa bunge na wawakilishi na madiwani mwaka 2025. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni baadhi ya viongozi wa dini walipotumia majukwaa ya kidini kwa maslahi ya kisiasa, huku wakijificha katika kivuli cha uhalali wa viongozi wa dini kwamba wanaruhusiwa kuchanganya dini na siasa, na kivuli cha uhuru wa kikatiba wa kutoa mawazo yao. Kivuli hicho au sababu hiyo ilitumika kuwafanya viongozi wa dini kuyatumia, hata kama si wote, ni baadhi, lakini wako baadhi ya viongozi wa dini ambao walitumia majukwaa yao ya kidini kutengeneza uzuri au ubaya wa kisiasa. Changamoto hii ni hatarishi, kwani kiongozi wa dini anayeishambulia serikali inayoongoza kwa ilani ya chama kwa sababu tu mwenyekiti wake chama hicho si wa dini yake, hatari yake anaweza kutokea Mtanzania mwingine akatumia dini kumtetea yule wa dini yake. Kiongozi wa dini atakapoishambulia serikali, serikali ambayo inaongoza madarakani kwa kutumia ilani ya chama, kwa sababu tu mwenyekiti wake chama hicho si wa dini yake, anaweza akatokea Mtanzania mwingine akatumia dini vile vile kumtetea yule anayeshambuliwa kwa sababu ya dini yake. Kwa hiyo dini zikitumika kulinda matakwa ya kisiasa ni hatari sana katika mshikamano wa nchi. Na Watanzania leo uwezo wa kutafakari wakamwangalia kiongozi wa dini kwamba yule mashambulizi anayoyatoa ni kwa sababu yule pale juu si mtu wa dini yake, hana tabia hiyo yule, kama pale juu pakikaa mtu wa dini yake. Nchi tukiifikisha hapo, tunaichukua wenyewe, twaipeleka gizani wenyewe, jambo ambalo ni makosa makubwa sana, moto hatarishi. Kwa ni vyema viongozi wa dini tukanyane wenyewe kwa wenyewe kwamba kamwe tusiyatumie majukwaa ya dini wala tusivae nguo zenye utambulisho wa uongozi wa kidini kisha tukafanya kazi za wanasiasa, kwani kufanya hivyo ni hatari kwa amani na utulivu wa nchi. Kawaida yule unayemkataa kwa misingi ya kidini, mwenzako akikuona hivyo na yeye atamtaka akae kwa misingi ya kidini. Kwa itakuwa ni dini na dini, nchi hiyo tunaiharibu. Kwa hiyo tukanyane wenyewe kwa wenyewe, tusiharibu nchi kwa mikono yetu au midomo yetu sisi wenyewe. Ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inajitokeza, inajidhihirisha. Changamoto ya pili ilikuwa ni baadhi ya viongozi wa dini Kulazimisha utashi wao wa kisiasa uwe ni hoja na msimamo kwa wafuasi wao na viongozi wenzao wote, na anayekwenda kinyume na utashi huo anakuwa ni mtuhumiwa. Kapewa hongo huyo, kapewa rushwa huyo. Mfano hai, hivi karibuni kiongozi mmoja katika viongozi wa kidini, baada ya kuridhishwa na utendaji wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yule kiongozi alitoa maoni yake akasema tumuongezee tena miaka 5. Yule kiongozi akasema tumuongezee tena miaka 5. Msamiati maarufu wa sasa, tumpeni 5 tena. Baada ya kusema vile, na huo ni uhuru wake anaopewa na dini yake, ni uhuru wake anaopewa kikatiba. Baada ya kusema hivyo, badala ya wengine kuheshimu mawazo yake ambayo anapewa na uhuru wa katiba ya nchi na dini, na wewe hulazimishwi kwenye kufuata mawazo yake, lakini katoa mawazo yake kwamba kwa hivi alivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, huyu tumuongezeni tena miaka 5. Badala ya kuheshimu mawazo yale, akashutumiwa, akadhalilishwa kwa maneno yasiyokuwa na mafumbo ya wazi wazi kwamba fulani kahongwa. Kuwakilisha mawazo yake kumemzalishia kupewa tuhuma za wazi tena hadharani. Lakini kiongozi mwingine wa kidini ambaye naye ametoa mawazo yake na ukiyatazama ni kinyume na mawazo ya huyu sasa, na hayo mawazo yake akayakoleza, anasema ameongea na Mungu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 hatoboi. Kiswahili cha leo ni kwamba hawezi kushinda. Na hayo maneno kiongozi huyu asema kaongea na Mungu. Huyu hakushutumiwa kwa neno rushwa wala neno hongo wala kwamba kamsingizia Mungu. Huyu aliyetoa mawazo yake kwa Mama Samia tumuongeze miaka 5 akashutumiwa, umepata rushwa wewe, umepewa hongo wewe. Huyu anayeona kwamba Mama Samia hawezi kushinda 2025 tena yeye kazungumza na Mungu, hakushutumiwa wala hakuambiwa wewe unamsingizia Mungu, hujaongea na Mungu, wewe una utashi wa kisiasa. Maajabu hapa ni kwamba anayemuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia, huyo anajengewa picha ya kuonekana kapewa rushwa, lakini anayemzushia uongo na kuikejeli serikali yake huku akidai kuwa amezungumza na Mungu, huyo anaonekana yuko sawa wala hashutumiwi. Changamoto hii yatakiwa kuiangalia sana. Changamoto hii ni hatari zaidi, kwani inaleta dhana kwamba kuna viongozi wa dini wenye ajenda dhidi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Hilo ni jambo la hatari zaidi, hasa kufanywa na viongozi wa dini. Viongozi kifikia pahala wakaonekana, mbona hawa kama wana jambo hawa? Hiyo ikiingia kwenye vichwa vya watu ni hatari sana. Bora tuanze kuisemea na kuikemea mapema ili iondoke, ibakie tu siasa kama siasa, uongozi kama uongozi, isifikie kwamba kwa sababu ni fulani twasema hivi, akiwa fulani hatusemi hivi. Nchi tusiipeleke huko. Sisi ni ndugu, sisi ni wamoja, sisi tunaishi pamoja, sisi ni watu wenye historia ya kupendana, kuishi pamoja, kusaidiana bila dini kututofautisha. Dini haitugombanishi sisi, ila tuna uhuru kila mmoja kuishika dini yake. Kwa changamoto hii ya pili hii inayoonekana kwamba ukionekana unamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, jawabu lako umepewa rushwa. Ukionekana unamkejeli, unampinga, unamzushia uongo na unasema eti umezungumza na Mungu, jawabu lake wewe ni mtu safi. Changamoto hii ni hatari, tuiangalieni jamani. Changamoto hii inaweza kutuharibia mambo tukafika mahala ambapo hapapendezi sana. Changamoto ya tatu Ni baadhi ya viongozi wa kisiasa pale walipofikia mahala pa kuvunja heshima ya viongozi wa dini na jamii ikakaa kimya. Hivi karibuni wamejitokeza baadhi ya viongozi wa kisiasa katika majukwaa ya kisiasa kutamka wazi kwamba viongozi wa dini wamehongwa na aliyewahonga ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia misaada walioiomba na Mheshimiwa Rais Samia kawapatia. Wale viongozi wameomba msaada, wakapewa msaada. Mwanasiasa anasimama jukwani asema wale wamehongwa, wale wamepewa rushwa. Ukweli ni kwamba viongozi wa dini kuomba misaada kwa kiongozi mkuu wa nchi sio jambo jipya. Ni jambo lilikuwepo katika awamu zote na wala si rushwa wala si hongo. Lakini cha ajabu zaidi, cha kustaajabisha zaidi, ni kimya cha wenyewe waliotuhumiwa. Hayo ndio maajabu zaidi, kile kimya cha wale wenyewe waliotuhumiwa. Wakati anasimama mtu anatamka wazi kuwatamkia viongozi wa dini kwamba nyie mmehongwa, na baadhi wakapendekeza rudisheni pesa. Maneno yale ambayo hayana nidhamu. Ulitaraji hawa kama ni kweli wanakaa mikutano na wanatoa matamko, ulitaraji hawa wakae na watoe tamko. Ajabu, wako kimya. Hicho ni kioja kwelikweli hicho. Sasa kuna maswali mawili yanaonekana kwa kile kimya chao. Sasa swali la kwanza, je, wapo kimya kwa kuwa ni kweli wamepewa hongo na rushwa? Ni kweli walichopewa na Mheshimiwa Rais ambacho wamekiomba, na ni utaratibu wa kawaida kuomba msaada kwa viongozi wa nchi, taasisi ya kidini kama inajenga jengo fulani? Ni kweli kwamba ni rushwa? Ni kweli kwamba ni hongo? Kwa nini mmekaa kimya na hamjibu? Lakini swali la pili, au wapo kimya kwa kuwa anayechafuliwa ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba ngoja achafuliwe na wao pesa wameshachukua, kwamba litakalotokea huko ni lako mwenyewe, hata kama twatukana, lakini madhali na wewe watukanwa au muendelea kutukanwa na sisi tushachukua hela tayari. Hii si busara kufanywa hili na viongozi wa dini. Au nini tafsiri ya kimya cha wale maaskofu waliotuhumiwa na wanasiasa kwamba wamepewa rushwa, mwingine 100, mwingine 50, mwingine 150, na wametamka wazi kwamba maaskofu wetu mmechukua rushwa. Hii lugha hii ya kuwakosea nidhamu viongozi wa dini, kwa nini viongozi wa dini wanyamaze? Nini maana ya kunyamaza? Tafsiri yake nini? Ni kwa sababu wao wanahisi hawachafuki? Au ni kwa sababu uchafuo unamchafua kiongozi wa nchi? Kwa nini wanyamaze wakati ile sio rushwa, sio hongo? Ni utaratibu wa kawaida viongozi wa dini kuomba msaada kwa kiongozi wa nchi na kupewa, ni utaratibu wa kawaida. Katika sura hii ni vyema hili likaangaliwa vizuri zaidi. Ndio yaona na kuyasikia kupitia mitandao ya kijamii, tutamke wazi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka huu 2024 umekamilika kwa salama na amani kwa kiwango kikubwa. Hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, na kamwe tusikubali kuwakilishwa katika kufikiri kisha tukatamkishwa ambayo si uhalisia ili tu kukidhi matakwa na ushabiki wa kisiasa. Yaani ukifanya mahesabu katika nchi, mikoa na vile vitongoji, wilaya na nini, unaona wazi kwamba kwa asilimia jambo limeenda vizuri. Lakini unahisi madhali watu wa chama changu wametamka uchaguzi haufai, na wewe unatamka. Manake unairuhusu akili yako aibebe mtu mwingine kisha akusemee ambalo sio sahihi, na wewe unaliachia hilo. Hii si busara katika nchi yetu. Ndugu zangu, dini inatufundisha kumshukuru Mungu na kuwashukuru watu. Tutumie fursa hii basi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa muongozo na maelekezo yake na kwa uvumilivu wake. Na kwa uvumilivu wake. Tumshukuru Mungu sana sana sana. Uvumilivu huo umetupelekea Uchaguzi huu kupita kwa salama. Tumwombee Mola basi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, ampe afya njema, atusimamie vyema ili tufike salama uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani mwakani 2025 insha Allah. Tumuombe na wale nao ambao wana tatizo la kuto kufata nidhamu, wafate nidhamu pia. Ndugu wanahabari, nifunge tamko langu kwa kutoa tahadhari. Tahadhari hii ni kutokana tuliyoyashuhudia katika uchaguzi huu, katika makampeni na kuhusu viongozi wa dini na majukwaa ya kidini. Kwanza niwakumbushe viongozi wenzangu wa dini, ukisimama katika jukwaa la dini kisha ukakitweza chama kingine, ukakidunisha chama kingine, au ukaidunisha serikali kwa niaba ya chama, au ukamdunisha mwenyewe, Watanzania uwezo wa kufahamu hilo wanao. Sasa tahadhari hii ni nukuu kwenye kitabu changu Misingi 15 ya Amani. Tahadhari niitoe humu, na nilipata kuambia waandishi kwamba tangu niandike Misingi 15 ya Amani, kila amani inapoporomoka, inapopungua, inapovunjwa, nikisoma kitabu nakuta kuna msingi mmoja umevunjwa. Kwa hata wale ambao nilipata kuwapa kopi ya hichi kitabu ambacho tumekizindua mwaka 2019, utaona wazi kinajibu hizi changamoto za uvunjifu wa amani, uwe kupitia siasa au kupitia mambo mengine na kadhalika. Katika ukurasa wa 36 wa kitabu hiki, na nukuu kidogo ili nifunge tamko langu. Nilisema na nasema, na pale kiongozi wa dini anapoamua kujiingiza katika siasa na akapanda jukwaani kunadi sera za chama fulani, atambue kwamba anachouza hapo ni sera na ilani ya chama husika, wala si dini anayoiongoza, wala si dini anayoiongoza. Kwani katika anaowaongoza kiimani wapo ambao ni wanachama, wapenzi na wafuasi wa vyama vingine, na hawalazimiki kujiunga na chama alichopo yeye kwa kuwa tu anawaongoza kiimani. Suala la kiimani hapo halipo, bali kuna biashara ya siasa ambayo pia ina kanuni zake. Na viongozi wa dini baadhi yao wasiidanganye jamii kwamba utashi wao wa kisiasa ni sehemu ya dini, kwani hilo si kweli na linaweza kuwa ni kichocheo cha uvunjifu wa amani. Ni dhahiri kwamba viongozi wa dini kwa namna yoyote ile hawazuiliwi kujihusisha na masuala ya kijamii kama siasa na kadhalika, lakini wasiitumie dini kuboresha siasa, kwani kufanya hivyo ni kuvunja amani. Na bahati nzuri Watanzania wana mfano hai tena mzuri. Mwanasiasa mahiri, kiongozi wa dini ambaye mwanzo alikuwa upinzani na akaushabikia upinzani kama chama, hakutumia dini. Baadaye kahama kahamia chama tawala na akaendelea bado kuelezea uzuri wa chama tawala, hakutumia dini. Kwa kiongozi mwingine wa dini akitamani mambo ya siasa afanye kama yule, apande majukwani na jamii imuone kwamba sasa mwenzetu anashughulika na siasa. Asisimame akasema dini dini, asifanye hivyo. Ieleweke kwamba amani inaweza kuvunjika pale viongozi wa dini watakapotumia majukwaa ya kidini kuinadi siasa, kwani waumini wao hawakubaliani kisiasa na utashi wao au utashi wa huyo kiongozi. Wanaweza na wao kupora jukwaa na kuomba nafasi wamlete mwanasiasa anayewapendeza wa chama kingine, na hapo tayari vurugu itakuwa imeshaingia kupitia kiongozi wa dini. Au amani inaweza kuvunjika pale kiongozi wa dini Atakaponadi utashi wa kisiasa na kuuhusisha na dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale chama kilichohusishwa na dini kikishindwa, wenye dini yao wanaweza kukumbwa na simanzi ya kushindwa dini badala ya kushindwa chama, na hapo tayari ugomvi wa kuidhalilisha dini utakuwa upo uwanjani, na hilo si jambo jema.